Kwa mzazi ambaye anatazama Fresh TV Tanzania sasa hivi, amefanya jitihada nyingi za kuhakikisha anamhamisha mwanaye kimasomo, aidha kutoka Morogoro, kutoka Dar es Salaam na kumpeleka chuo ambacho anatamani kusoma kule Marekani. Ukiachana na hii program ambayo ya Green Card, kuna njia yoyote ambayo unaweza kumsaidia?
Ndio, ziko njia nyingi. Kwanza, kitu cha kwanza kama wazazi, mimi nazungumza sasa kama mzazi, afu nazungumza kama mtaalamu. Kama mzazi, sishauri uchukue mtoto mdogo umpeleke ughaibuni. Ameweza tu na miaka 17 unampeleka akakae Los Angeles, akakae New York. Kule life ni complex. Usichukulie maisha ya Tanzania ukamleta kule. Kule bangi, leo Biden ametangaza, ametoa msamaha, bangi ni kitu cha kawaida, madawa kulevya sehemu vya kawaida. Kwa kuna possibility, simaanishi kwamba kila anaenda kule mtoto mdogo anapotea, ila chance ya kupotea au kushindwa ile maisha ni kubwa mno tofauti na mtu mwingine. Kwa hiyo kitu cha kwanza. Kwa kitu cha pili ni kwamba kinachofakiwa ni kipi? Lazima uangalie unaenda unapeleka mtoto shule gani. Kama unataka kumlipia ada, kunaweza kumlipia ada. Kama unataka kumlipia ada, nitakupa ushauri. Lakini kama kuna scholarship, lazima mtu ana matokeo mazuri sana, anaweza kuomba na akapewa full funded scholarship. Kama kujilipia, mfano mimi kama mzazi nitakushauri wewe, kwa nini umlipie mtoto wako ada Marekani dola 15,000, dola 20,000, wakati ukimpeleka mtoto Norway, Sweden, Finland, Ujerumani hakuna ada? Kwa mimi kama mtaalamu nitakushauri mpeleke mtoto wako akasome Norway bure. Maana yake atalipia hela ya kuishi tu pale ambapo ni dola 12,000 na atarudisha kwenye akaunti yake. Kazi atakayoifanya ataweza kuishi kuliko kateseke Marekani katika mazingira hayo hapo. Japo kila mtu mtoto wa watu wengi ni kwenda Marekani, lakini lazima tuangalie bigger picture, unaenda wapi na kwa nini kama unaenda kujilipia. Haya, kwa mfano kuna mtu mwingine ni mke na mume amekuja, mimi niwape ushauri. Kama unaenda kujilipia, si ndio mshauri kasome Norway au kasome Marekani, nitakushauri kasome Canada au kasome Australia. Kwa nini? Kwa mfano kama Canada, mtu mwanaume akienda kama ndio mwanafunzi atafanya kazi masaa 20 temporary, lakini mke wake ataruhusiwa kufanya kazi masaa 40 full time. Kwa mke na mme watafanya kazi masaa 60, hata kama kujilipia watapata dola 5,000 at least wanaweza kuishi. Lakini Marekani mfano ukija kujilipia wewe na mke wako, yule mke wako anaitwa ni dependent ambaye anapewa F2 visa, haruhusiwi kufanya kazi kisheria. Kwa mimi sikupeleke tu sehemu fulani kwa sababu tu unanipa dola 100, 200, 300. Nitakushauri ushauri gani ni mzuri zaidi ili uweze kufanikiwa, kwa sababu wewe ukija Marekani ukaenda Uingereza, baadaye maisha yakawa ni magumu, unasema yule jamaa yule muha wa Kigoma alinitapeli yule.
Sasa kama kuna mengine ya kuzungumza na wao direct moja kwa moja, unaweza kuwapa mawasiliano yako pia na ya mitandao ya kijamii.
Kitu cha kwanza kuna website ambayo inaitwa www.ebmscholars.com. Pale ndani unaweza kukuta kuna namba yangu ya simu ambayo ni ya WhatsApp, na vile vile kuna email. Kwenye WhatsApp usifike pale unasema tu hi au nina swali nataka kuuliza, nenda straight uliza swali lako ili kipata muda unaweza kujibu. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, kuna maelezo mengi sana na channel mbili za YouTube channels, moja ni ya Kiingereza, moja ya Kiswahili. Ya Kiingereza na video zaidi ya karibia video 2000 sasa hivi ambayo inaitwa ni EBM Scholars, youtube.com/ebmscholars. Kwa wale wanaongea Kiswahili, EBM Swahili mle ndani zinakuwepo. Channel hizo hapo zinazungumzia kila kitu. Na vile vile kitu kingine ambacho nimekianzisha siku hizi, ninafanya mahojiano na watu katika kila profession, watu waweze kujua maisha halisi ya Marekani ni namna gani. Kwa mfano, mtu anaweza kaja pale unataka mimi nije kuwa doctor, lakini ukija kuwa truck driver unapokea hela mara tatu ya huyo doctor. Sasa wewe unachotaka ni nini? Unataka kuvaa tai au unataka kupata hela? Kwa hiyo kuna vitu vingi tunavyozungumzia katika mazingira na mle pale. Kwa hiyo nenda kwenye YouTube channel, nenda kwenye website yetu ya ebmscholars.com, utapata contact zangu, utaweza kuzipata pale na kuweza kuwasiliana na mimi katika mazingira ya kawaida.
Okay, na baada sasa ya kufanya hichi ambacho kinafanyika hapa Dar es Salaam, target ni kwenda mikoa gani?
Sasa kwanza kituo cha Dar es Salaam kimeanza tarehe 5 Novemba, kitakuwa wazi kila siku Jumatatu mpaka Jumatatu, kila siku mpaka siku ya tarehe 8 mwezi wa 11, ambao ndio siku ya mwisho ya kufanya Green Card Lottery application. Kuna watu wa mikoa au maeneo mbalimbali ambao hawako Dar es Salaam, tutawafikia. Tunaanza kwenda Zanzibar tarehe 9, 10 na 11 tutakuwa Zanzibar katika eneo linaloitwa Mwanakwerekwe, ndipo tutakuwa pale kwa muda siku 3. Alafu tarehe 13 na 14 tutakuwa mkoa wa Kilimanjaro, Moshi Kilimanjaro, katika chuo cha uhamiaji tutakuwa pale. Alafu tarehe 16, tarehe 15 na 16 tutakuwepo Arusha. Tarehe 17, 18 na 19 tutakuwepo Mwanza. Alafu tarehe 20, 21 na 22 tutakuwepo Mbeya. Alafu tarehe 25 na 26 tutakuwepo Morogoro. Alafu tarehe 27, 28, 28, 29 na 30 tutakuwepo Dodoma. Halafu tutamalizia makao makuu ya mimi mwenyewe napoitokea mkoa wa Kigoma, ambayo itakuwa ni tarehe 1 Novemba na tarehe 2 Novemba katika mazingira hayo hapo. Kwa hiyo mikoa hiyo hapo tutakuwa tuna siku chache za kuwepo. Kwa hiyo tunataka watu wengi waje, lakini kwa Dar es Salaam kituo kitakuwa kiko wazi kwa muda wa mwezi mzima mpaka tarehe 8 Novemba, siku ya mwisho.
Mtu sasa ambaye anataka kuja hapa kwenye ofisi ya Dar es Salaam, anatokea Mbagala, Kawe, Tegeta, Kimara, anafikaje hapa?
Hapa ni rahisi sana. Unakuja Mlimani City, ambapo najua kila mtu anajua Mlimani City. Mlimani City opposite yake kuna mall nyingine inaitwa Sky City Mall. Nyuma ya Sky City Mall ambapo kuna parking lot, kuna sehemu ya kuegesha magari, nyuma yake kuna kituo cha NGO kinachoitwa Hope Center for Children, Girls and Women. Katika hiyo center ndipo tunaona mabango yetu ambapo tunafanyia application katika hapo kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 jioni kila siku. Kwa karibu sana. Usisubirie siku ya mwisho, kwa sababu siku ya mwisho watu wengi ambao Novemba 8 watakuwa wanataka kutumia hiyo website, itakuwa ni ngumu sana kuweza kufanya application. Kwa hiyo wahi kabla siku ya mwisho, usisubirie kuzima moto.